Shemeji tu, eh?
Ya.
Shemeji. Sasa mimi kwa kweli kabisa kwa sababu so leo na wewe.
Watu na waume zao. Watu na waume zao.
Ah, lakini wanasema Kiswahili pole pole ndio mwendo, usijali ndugu yangu, okay?
Mahera, mahera, mahera.
Na wewe nakumtania sister wewe, yaani wewe.
Ai. Eh?
Jamani. Tukumbatiane basi,
Utafikiri wa binamu.
Eh?
tukumbatiane
Eh,
Ya, ni kweli
tunakataa.
ndio.
kabisa, ni kweli.
Ah, yes mama.
Tukumbatiane. Furaha ya pesa haujanigawia.
Eh?
Dada huyo.
Mie huyu.
Habari zingine?
Salama. Naona?
Haujambo?
Hata naona umependeza unatenda hapo.
Ni kawaida yangu, si unajua tena.
Ah, we unapenda.
Kupendeza ni kawaida yangu.
Ndio, na we ukivaa unavaa tu.
Katika vitu ambavyo Mungu alinisaidia kabisa, ninapovaa naonekana nimevaa kweli. Lakini hata hivyo wewe unapendeza hata wewe.
Asante, hutaki upate mkwe. Au
Naona kabisa, naona kupendeza huko.
Ah, nataka nikuletee bofu bana, usijali.
Ah, nakuja kabisa. Ngoja kwanza, hivi wifi yako yuko wapi?
Hata na mimi sijui niliona alitoka kwanzia.
Kwa sababu hajaniaga unajua.
Ametoka hapo ilikuwa mida ya saa 7. Sijamuona.
Hadi hivi. Huyu naona atakuwa amekimbia kwa sababu nilivyozungumza tu swala la pesa, naona ameenda bila kuniaga.
Sijamuona hajaniaga kweli. Ya, labda alienda kusukisha zile hela ulimpa.
Ya. Si ndio maana nikasema kwamba hilo hilo ndio kwa sababu labda ilisababisha akimbie, kwa sababu nilisema nani arudishe zile pesa, ameenda bila kuniaga. Sasa ngoja mimi kwanza nijiandae nivae koti.
Hey, lakini kweli kaka, zile hela ulimpa kwa moyo moyo au?
Yule rafiki yangu sasa unajua alinishauri
Nilijua tu kakangu huyu ni usanii huu.
nikaona rafiki yangu yuko pale. Sasa nifiche kidogo karo.
Ah,
Usijali, lakini zile narudisha zile.
ah, okay. Ya, lazima zirudie. Apela.
Hii koti yangu naipendaga sana.
Wifi huyo. Karibu.
Asante.
Nikupende.
Asante wifi, naona unapendeza. Tugusane wifi yangu.
Unapendeza mwanamke leo. Kakangu hata kusahau.
Nakwambia.
Ni hatari. Naomba tuone.
Naona ushapaka makucha kweli. Kucha zinapendeza kwa kweli nakwambia.
Umependeza shoga.
Asante.
Nani amekutengeneza poa?
Vipi? Mimi natoka saluni tu.
Kaka alikuwa anakuulizia hapa.
Aishafika.
Ehe.
Oh my God. Nakufa hela.
Nenda mkute chumbani.
Okay.
Okay.
Nenda nimuone. Sheri huyo.
Oh,
Habari za hapa?
habari za hapa kama ni nzuri hivi, kama ni mbaya.
Na unafanya nini?
Ya, umekuja ila ngoja nimalizie kwanza haya mahesabu hapa.
Ni hatari kwa kweli. Ndo hata unichangamkii, uko busy tu na hivyo tu vya kuandika.
Kila kitu ni muhimu kwa muda wake. Ya, hapa tayari sasa.
Okay.
Haya mahesabu yalikuwa yamenichanganya sana. Ha? Habari zingine?
Salama.
Kaa kwanza hapa kwanza tuongee mawili matatu.
Sawa.
Kwa sababu umekuja umekuta nimeshajiandaa, nahitaji kuondoka.
Ah, nishakaa.
Umesema eti unapendeza. Hebu niambie kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa kusuka.
Kwa sababu mimi nimeuliza dada yangu hapa ya kwamba wifi yako ameenda wapi, akasema eti hajui. Inavyoonekana hata dada yangu hakumwaga.
Sasa mume wangu usiku umenipatia pesa niende nisuke. Ndio nikaenda kusuka saloni. Eh, au nimependeza lakini. Sina. Unanionaje kwani?
Napendeza. Ila hebu tufanye hivi kwa sababu umekuja, nimekuta nimeshajiandaa, kuna nafasi nataka niende. Kwanza ni afadhali na namshukuru Mungu umekuja umenikuta bado ningali hapa. Nafikiri ile hela dola 50 niweke mafuta kwenye gari. Mimi nitajua tena jinsi gani nitakavyofanya ili tena nikupe hela nyingine ya kupendeza. Shida iko wapi? Aliyekupa amekuomba, shida iko wapi? Kama imebaki wewe itoe tu kiroho safi. Unipe niweke mafuta mke wangu.
Hii ni majaribu ya ndoa
Toa tu kiroho safi, shida iko wapi mama? Si mimi ndo nimekupa.
Lakini mume wangu wewe ni mbanizi sana kabisa. Unaniomba tena dola 50?
Na hakuna anayetoa pesa kwa kutaka.
Ni hatari kwa
Hakuna shida. Mimi nimesema ya kwamba umekuja ndio umekuta kuna sehemu nataka niende.
Sawa.
Sasa mimi hii hela naenda kuweka mafuta alafu baadaye nitaangalia jinsi gani ya kufanya ili nikupe hela nyingine. Sawa?
Okay, haina shida.
Ya. Na sitokaa sana kwa sababu nimekuja umekuta nimeshakuwa wima. Ya, ngoja mimi nielekee kwa ambako ninaenda.
Okay, bye. Nenda.
Kuna mahesabu ambayo nilikuwa napiga hapa, uyaache hivyo hivyo nitakuja kuyamalizia baadaye.
Haya, sitakuingilia mambo yako basi.
Hakuna shida. Nini wanawake mkoje? Hela tu dola 50 tu umeirudisha, shida iko wapi?
Oh kaka, naona unatoka, mbona haraka haraka hivyo?
Ya, kuna sehemu nafika.
Au nioni hapa au?
Sasa unajua mtu tena kama mawazo umeweka nje, siwezi nikajua kama uko hapo.
Ndiyo. Oh kaka, kuna kitu nataka nikwambie, sijui kama wifi ameshakwambia au.
Hii ni maajabu kabisa. Pesa amenipatia tu jana, rafiki yake anamshauria nipe pesa, ananipa. Tena ananinyang'anya nazo. Hivi atakuwa tu Kuna mtu amemuomba pesa, anataenda kutumiana tena. Huyu itabidi nianze kuwa naomba pesa wa rafiki zake ili nimwaibishe tu.
Wifi yako hajaniambia kitu, lakini mbona nilikuwa haraka hivi?
Naomba kwanza mara moja uje hapa kwanza tukae nikwambie.
Sasa wewe nikikuruhusu uongee,
Nakuomba basi kakaangu please.
basi ngoja tufanye haraka haraka.
Okay, ndio kuna kupendeaga hapo. Kaka yake huyo. Sasa ni hivi.
Leta habari.
Sijui kama wifi ameshakwambia jana kulifika ule mdogo wake wa wifi hapa, alikuwa anakuja na mwanaume mmoja hivi. Unamkumbuka yule mvulana? Yule ambaye alikuja hapa Marekani ana wazazi, anaitwa kama Paslia. Paslia au mweusi mweusi hivi mwembamba mrefu.
Pasli, yes.
Paslia, okay.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Alikuja naye hapa eti nakuja kumtambulisha mchumba wangu. Eti nilikuwa kuja kumtambulisha kwa shemu, kwa dada, nakuja kumtambulisha huyu ndio mchumba wangu. Nilikuwa kuja kumtambulisha kwa shemeji. Nikamwangalia nikasema huyu kaka wa watu Mungu wangu. Ndio maana niliona kwani kuambia labda unaweza kuwa na la kuongea.
Habari mpya kabisa hii. Wifi yako hajaniambia habari.
Au kukwambia?
Ya, hajaniambia kabisa.
Oh, na mdogo wake aliacha namwambia tu usikose kumwambia nani shemu.
Na maana alikuwa amekuja hapa ili anikute hapa.
Kumbe ehe, ndio ilikuwa lengo yake kama gisi nilivyosikia wanaongea kwenye maongezi yao.
Sasa huyu kijana wa watu ni mpole sana.
Ya, ule kijana anakuwa mpole kweli, yani yule kaka.
Ni mtaratibu kabisa na hii familia ya mke wangu.
Ndiyo. Sana unaona utamsaidiaje lakini kakaangu. Hmm?
Huyu kijana bahati nzuri namfahamu.
Ya.
Na nitakachokifanya mimi kama nivunje huko ambako nakokwenda tena nigeuze ratiba au ngoja kwanza huko ambako naenda nifike, alafu nitaangalia jinsi gani nitakavyopanga appointment ya kukutana na huyu kijana.
Okay, usikose kumpigia.
Nimwambie. Nitampigia, lazima nimwambie kila kitu.
Namba zake unazo?
Namba zake nitasearch kwenye simu, naamini nitakuwa nazo.
Ah, usipokuwa nazo niambie hapo nitakutafutia, si unajua mimi mtoto wa kike.
Ya. Huyu kijana wa watu.
Nitakutafutia namba zake.
Dada, huyu kijana ni mtaratibu, alafu ni mpole, siwezi nikapenda kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Tuachane na hayo kaka. So nipe hata kwanza na mimi hata nikasuke angalia dada yako hapa. Unaona gisi huko wewe? Okay, sawa.
Wewe si ni mtoto wa mama.
Sawa, na mimi siku na niomba vitu vyangu.
Hadi nipange ratiba kukupatia muda wote tu nikiamua nakupa.
Nipe sasa, angalia, tizama huko.
Lakini si kila mtu anapendeza na sehemu yake.
Mke wako amependeza afu mimi.
Sasa nyinyi wote mpendeze kwa siku moja, usijali lakini umeshanipa taarifa, ngoja niitembelee hiyo taarifa.
Ndio hivyo. Okay, na ulikumbuke usikose kunibalamia.
Sawa. Hakuna shida. Huyu siwezi nikataka huyu kijana aingie kwenye moto. Huyu si ni moto dada.
Ndio.
Ile hii familia ya nani kwa mke wangu hapa. Lazima nitamwambia.
Nakuja kumtambulisha mume wangu.
Siwezi kukubali, lazima nimwambie.
Okay.
Tumeshaongea kwenye simu lakini naona muda umeenda kweli. Hiyo appointment ameisahau au
Vipi?
oh, ewa, kumeshakawia.
Sana.
Habari zingine.
Nzuri nzuri.
Habari za siku.
Tuna kazi yani.
Muda mwingi hatuonani kweli.
Sana makazi unajua Amerika.
Ni kweli. Lakini Ungekawia hapo ungekuta tayari nimeshatoka kwa sababu nimeshakusubiria nikaangalia saa nikasema jamaa amekawia huyu.
Yani Nilikuwa ma traffic jam yenyewe ilikuwa munjia ndio maana. Siku hizi nimekuambia.
Ya, kabisa. Lakini tusipoteze muda. Nafikiri mimi ndio nimekupigia simu.
Sawa.
Ya, mimi ndio nimetengeneza ile appointment nikasema tuonane. Mimi labda tu niende kwenye point moja kwa moja. Jambo la kwanza nashukuru kwanza kufika.
Asante.
Na wewe ni rafiki yangu japokuwa tulikuwa tumepotezana, lakini siwezi nikataka kitu ambacho nakiona kwa macho yangu nakijua kinaweza kikakuingiza kwenye hatari, alafu nione tu hivyo hivyo bila kukwambia, siwezi. Ndio maana nikasema tuonane ili nikwambie.
Isikutoshe. Nilishtua kidogo. Uko lini?
Usishtuke ndugu yangu.
Uko lini?
Yeah. Ni kwamba kuna siku mlifika nyumbani, kuna shemeji yangu mmoja hivi mdogo wake na dada yangu, eti mlifika nyumbani naye kwa lengo la akutambulisha.
Tulifika pale yani. Hapo ni kwako?
Pale ndio kwangu sasa. Usione tunatembea mitaani ndugu zangu. Tuna nyumba nzuri, hiyo ni nyumba yangu, hakuna shida.
Nilifika pale nakumbuka nilifika pale.
Yeah. Sasa nilipata taarifa ya kwamba kuna shemeji yako alikuwa hapa kumtambulisha mchumba wake lakini hajakukuta. Ndio maana nikataka tuongee na wewe. Iko hivi rafiki yangu. Yule mchumba wako ambaye unamfuata yule.
Ndio.
Ni mdogo wake na mke wangu.
Wewe nakujua mkazi yani tuna au niambiaga yani unajua
Sio kila kitu tunaweka wazi ndugu yangu.
Hivi tutakuwa wa ndugu sasa.
Vitu vingine vinabaki hivyo hivyo. Yeah. Yule kabisa mchumba wako na mke wangu, tumbo hii, baba mmoja mama mmoja. Sasa nilivyosikia kwamba umemchumbia mdogo wa mke wangu, nikasema hapana.
Ndio.
Ngoja nikwambie ukweli. Ile familia ndugu yangu, kama ni kuchezea, naweza kukuruhusu. Lakini kama ni mke wa kuoa kabisa, wa kumweka ndani, ile familia sio familia ambayo labda unaweza ukatoka mke mzuri.
Sasa
ile familia kuna tabia moja ambayo wako nayo. Ukishamtia ndani akaitwa mke wako, hawataki kabisa, hawataki uhudumie familia yako.
Hapana, hapana. Basi unajua maisha ya Amerika. Amerika yangu natumikaga, unajua unaacha familia nyumbani huko, wazazi wa nini. So unajua niko peke yako.
Yes.
Niacha mama na so, ai mwanamke anaweza kukataza situmie familia yako. Hawezi kuwa hivyo.
Na ndio maana nikakumbuka kwamba yule rafiki yangu amekuja peke yake hapa, ameacha wazazi nyumbani, sio vizuri nimwache aingie kwenye hatari ambayo mimi naifahamu. Mke wangu kama tunafuzu ni kwa sababu ya kitu kama hicho. Nikituma hela kwa mama, kwa baba, kwa kaka yangu, kwa ndugu zangu kule Afrika, fujo inaingia. Hapendaki kabisa. Sasa nikaona ya kwamba kuna methali inasema ya kwamba watu kama umetoka tumbo moja, kuna zimoja tabia ambazo zinafanana fanana hivi. Kwa hiyo nikaona yule mdogo wake kuna lazima labda hizo tabia atakuwa nazo.
Siaona yani
Anakuficha, si bado nyinyi wapenzi hajawa mke, anakuficha. Lakini ukimweka ndani, ninahisi tu hizi tabia za mke wangu, hata kama mdogo wake hatakuwa na zote, lakini kuna zingine atakuwa nazo. Nikaona nikuulize, nikushauri, nikuonye, nikwambie uache. Ni uamuzi wako sasa kunisikiliza na kufanyia kazi haya maamuzi ambayo au ushauri ambao nimekupa.
Kwa mwenzangu, najua tunapita mambo mengi, lakini nitakuamini.
Niamini ndugu yangu, kabla ya kukuita ili nikwambie, kuna uchunguzi nimeufanya.
Ya juu siyamjua, ya siyamjua vizuri huyu mwanamke iko aje. Ya hivi unaanza niambia si familia au viko hivi. Ni hatari pale.
This is true my friend. Nakwambia ukweli kabisa. Wewe umeacha ndugu zako, umekuja peke yako hapa Marekani.
Sasa ya.
Sasa siwezi nikapenda uchukue mwanamke ambaye atakuumiza. Wakati mwingine ujutie, sitaki kabisa. Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Zile tabia za mke wangu ni lazima. Ni lazima. Zile tabia za mke wangu mdogo wake atakuwa nazo. Hata kama atakuwa na zote, lakini ninaamini zimoja tabia atakuwa nazo. Kwa hiyo ukipenda umwache, ukipenda ni wewe.
Naitia kwa kichwa. Naiweka kwa kichwa ila nitajua. Lakini nakuamini. Hauzi nishauri kitu kibaya.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi nafikiri tusikawie tena hapa, tusichukue muda mwingi, ili mradi tu umefika na ushauri wangu tayari umeshausikiliza, ni kwako kuyafanyia kazi.
Sawa sawa.
Have a good day, my friend.
You too, brother.
Thank you.
Yangu ananiambia maneno haya. Acha nikapigie mke tusikie kwanza. Halo. Habari? Nzuri. Uko wapi? Suja hapa kwenye tunapenda kulia chakula, yani nataka niongee na wewe. Harakisha, harakisha sana. Sawa.
Nikaona babaji amekuja. Oh, shema karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri, sijui za kwenu huko.
Tunamshukuru Mungu tuko wazima.
Karibu.
Asante. Siku nyingi sifiki hapa kweli. Hadi naona nyumba imeshageuka.
Yaani ushapigaya sana. Yaani unashinda kukumbuka ndugu jamani.
Marekani, Marekani, kazi za Marekani.
Sio kila kitu Marekani jamani, uko nasikia sita au uko nasikia Mungu.
Nikae hapa au
Ni wewe, feel free.
Hapa ni pazuri sana. Wanasemaga mwanamke akae kidogo sehemu ambayo unamuona vizuri.
Si hata hapo naweza nione kwanza inatakiwa mwanaume akae mbele kwa sababu ya kumlinza mwanamke. Amini mwanamke.
Habari za hapa?
Fresh.
Wazima kabisa.
Ya, si wazima, sijui.
Bora nimekukuta kwa peke yako sasa na rafiki yangu ameenda wapi?
Si unajua bwana wangu eh. Alienda kusoko, I guess.
Mwanaume kwenda sokoni?
Yeah, si ni kawaida, kwani vipi?
Nyumba yako labda ndio jinsi ilivyo. Ameenda kufanya nini sokoni?
Sijui. Actually. Ananiambia tu anatoka hata kusoko kwenyewe akaniambia kama naenda kusoko na niko na guest tu.
Oh.
Yeah.
Mimi nimeona ya kwamba muda mwingi umepita. Na ijapokuwa tunaongea kwenye simu lakini nikaona ni vizuri mtu aje hapa angalau nione sura zenu. Tunaona siku nyingi hatuonani.
Sio tu siku nyingi. Ni miaka.
Hapana.
Unatusahau.
Na mimi ndo najitumaga kuja hapa, lakini nyinyi kwenda kwangu hamna kabisa.
No, sio eti sio kwenda kwako, subiri nikwambie. Lazima kuwa tutembelee, unajua eh?
Kwa sababu mimi ndo mwanaume.
Of course, wewe ndo mwanaume.
Ngoja niweke mguu kwanza juu ya mwingine. Habari za hapa lakini.
Ah, salama.
Kama kuna vitu vinakusumbua sumbua, mtu anaambiaga shemeji yake bwana.
Sheme tena. Mimi nikose kuambia na hivi na kinywa Nakwambia vizuri.
Funguka sasa. Funguka.
Tuko fresh, tunamshukuru Allah. Tuko fresh.
Vipi rafiki yangu anakuhudumia vizuri?
Kuna nini? Mbona unaniita kama unafanya kazi?
Bila jambo, bila nini. Kala pale kwanza.
Kuna nini kwani?
Wewe tulia kwanza. Hakuna kitu, mwanza tuongee. Habari ya siku.
Nzuri.
Au utakula?
Mbona unakula peke yako? Mimi na njaa, yes, nitakula.
Utakula nini?
Chote tu niletee.
Ngoja sasa nikuletee.
Okay, asante. So ulikuwa unasemaje?
Yaani nataka tuongee kidogo. Kwa rafiki yangu mwenyewe nilikutana naye. Ilikuwa siku mingi hatukutana naye. Na tena na wazo namjua.
Ni nani?
Nataka nikakwambie mambo ya shemeji yako.
Shemeji yangu alisema nini?
Aliniambia maneno yani sikuamini kama na unaweza kuwa hivyo.
Ni maneno yapi hayo?
Yale nifasiria hivi aseme kama familia yenu yanamjitunza wanaume, yaani mna kasoro kamoya kama dada yako pale, asema abashi vizuri yeye naye.
Kwani shemeji yangu anaweza kukwambia maneno kama hayo?
Ndio.
Ndio jinsi amekwambia.
Aliniambia hivyo. Yaani kama Tulia kwanza.
Mimi naenda. Naenda.
Tulia kwanza.
Naenda. Mimi naenda, mimi naenda.
Be, sikia basi. Sikia. Mimi naenda. Anacheza na simu yake huyu. Korofi sana. Hao wanawake hao.
Vipi rafiki yangu anakuhudumia vizuri? Funguka bana, kama kuna tabia ambapo labda sio vizuri, funguka. Yule ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali. Wakati mwingine unaponiambia kitu ambacho hakiendi vizuri, nakaa naye, tunaongea, namuelewesha bwana, hiyo tabia sio nzuri, na utaona mambo yanabadilika ndani ya nyumba yako.
Bwana wangu basi utamweza. Yaani toka asubuhi hivi sijala. Nilikunywa chai asubuhi basi hadi sasa hivi. Na kuna watoto kwa nasikia njaa, nishampigia simu hapatikani, sijui iko wapi.
Are you serious?
Yeah.
Toka asubuhi hujala? Wanaume wengine hawajitambui kweli. Ina maana hadi hivi nimekuja hapa hapajaingia kitu.
No, hapajaingia kitu. Nilitafuta food stamp sijaiona.
Imeenda wapi?
I guess ameenda nayo.
Ameenda nayo leo tu au ndo?
Actually yeye ndo anakalaga nayo most of the time.
Mwanaume kukaa na food stamp?
Yeah.
Sijaviona hivyo. Shemeji, sijaviona, labda ni ratiba ya hapa kwa unajua kila nyumba ina ratiba yake. Labda ndio jinsi mmepanga mwanaume kukaa na food stamp vitu kama hivyo.
No, yeye ndo anakaaga nayo. So, sidhani.
Ngoja kwanza nikupe kidogo ya jinsi ninavyoishi pale kwangu. Mimi siishi hivyo. Mwanamke wangu namuweka kuwa na uhuru. Namhudumia mke wangu vizuri. Nahudumia watoto vizuri. Hata sister naye naye pale nyumbani. Nafikiri hata kama waga Hasemi nikiwepo, lakini anasemaga hata akiwa na wenzake huko. Anajivunia mimi kaka yake.
Kuna wenzetu waliolewa, sisi tulikuja kusindikizana. Unajua?
Sasa mimi nakuja kushangaa ya kwamba rafiki yangu anatembea na food step. Shemeji. Ona jinsi ulivyo kwanza.
Yeah.
Huyu mwanaume anataka apate mwanamke wa aina gani? Na ndio maana nilivyoingia nilikutazama, ijapokuwa ulijitahidi ili nisijue, lakini nilijua tu. Nilijua uso wako hauna furaha.
Takuwaje na furaha na wakati sijala toka asubuhi?
Kweli kabisa. Wewe shemeji, jinsi ulivyo hapo, unaweza ukapata mwanaume wa kukutengeneza vizuri, kukuhudumia vizuri. Mbona unabadilika? Jinsi ninavyokuona, kama kweli hakuhudumii na uko hivyo.
Usiniambie.
Ni wiki hizi mwanaume anayejua kuhudumia, wiki hizi unabadilika. Unabadilika kabisa. Na ndio maana nilikuwa nimekuja hapa kwa sababu nimeona muda mwingi sijaongea na rafiki yangu, nikaona niongee naye. Lakini kwa bahati mbaya sijamkuta.
Yaani ametoka toka asubuhi hadi hivi hajafika. Na watoto wanasikia njaa na mimi nilikuwa nasikia njaa, sijakula, ndani hamna chochote cha kupika.
Siwezi nikakubali. Hayo ni mateso sasa. Ngoja niangalie kidogo ya kukuachia hapo. Lakini nitafanya jitihada zangu zote. Mume wako nikae naye tuongee kuhusu mwanaume kuna nini kutembea na food step. Aya.
Yeah, yenda nakaaga nayo.
Siwezi. Hapana.
Me sometimes tu nisha give up kumuomba.
Hakuna. Kumbe kuna ndoa zingine zinafujwa, chanzo ni wanaume. Mimi siishi hivyo na mke wangu. Hivi jinsi nimekuja hapa kwako, nimeacha huduma ya siku nzima kule.
Mke wako ameolewa, mimi nimesindikiza tu.
Sasa nitageuza huzuni yako kuwa furaha, nitaongea na mume wako. Hiyo sura yako,
Tatizo utamweza, bwanangu anaongea sana.
hiyo sura yako kama ni ya kupewa dala ngapi? Ngoja niangalie. Kama nikupe ngapi sasa, ngoja kwanza. Sura yako kama ni ya kupewa ngapi, wakati mwingine hela ninazo lakini roho ya kutoa sasa ina sita sita. Maana hizi zitatosha hizi. Shemeji,
Asante shemu.
usihofu, tuko pamoja. Unajua siwezi nikaona mateso yako ya njaa alafu nifumbe tu macho, hapana. Ila hiyo hela fanya jitihada zako zote upate chakula. Alafu ninapotoka mimi rafiki yangu akija mwambia kwamba rafiki yako kipenzi. Ukisema tu rafiki yako kipenzi, anajua kama ni nani. Utamwambia kwamba alikuwa hapa.
Nitamwambia.
Yeah.
Asante.
Mimi siwezi nikakawia tena, nimeshakupa hela, labda nikiendelea kukaa karo tena kanaweza kukasita nikaichukua.
Yaani we kwa vituko.
Usiwe na wasiwasi. Inabidi nizoee, unajua wakati mwingine nikiona mashemeji napeleka nisemeseme.
Bye, utawasalimia huko.
Asante bana, asante, baki na upweke wako.
Nabaki, asante.
Haya.
Karibu tena.
Asante.
Yaani ishakuwa saa 3 ya usiku, Baba J afiki.
Huyu hapa, huyu hapa. Nampenda.
Ah, Baba J karibu.
Mama yupo?
Ya, nipo.
Mbona umekaa hadi chini? Unaona kama na vitu umekaa chini vipi? Eh? Hizo tabia ndio zimeanza lini? Eh?
Kama naenda kusoko naenda lote.
Sasa kama nimeenda sasa hizo tabia zimeanza lini? Chukua vitu vingine hivyo. Hivyo. Watoto wameenda wapi?
Wapo juu huko.
Oh. Maji.
Unaenda, unaenda, unaenda lote. Yaani nilikuwa nishakuwa na wasiwasi maybe imekufa.
Wangu mama watoto. Huyu hapa, huyu hapa. Nampenda. Oh, vipi leo mbona una nauli sana? Kulikoni?
Nasikia njaa.
Nasikia njaa.
Ya. Kwa nini chakula?
Kivipi? Haujala kwa jirani?
Toka siku, kwani uliacha vitu vyangu mimi hapa eti nipike?
Kwani ndani mmekosa chakula?
Yes, wewe ulitafuta chakula ukaipata.
Ya maana ndani kwenye friji umetizama kote hamna kitu chochote kabisa ndani ya nyumba.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Ina maana unataka kuniambia mpaka sasa hivi watoto ina maana hawajala mpaka mida ambayo nimerudi mimi watoto hawajala.
Wewe ulienda kusoko na saa ngapi na narudi na saa ngapi? Ulikuwa unategemea nitapiga na saa ngapi?
Sasa wewe namba yangu hauna, hujanipigia simu kwa jioni.
Niliko
Ulifanyeje? Ndio nilikuwa nakuuliza.
nilikupigia zaidi ya mara 10.
Ulinipigia muda gani? Mbona mimi sijaona missed call yako? Simu yangu nipo nayo hii hapa. Mbona mimi sijaona missed call yako? Hujanipigia simu. Umenipigia muda gani? Hiyo simu umepiga muda gani?
Haya bana, tusibishane.
Kwa hiyo wewe Majuu unataka kuniambia kwamba ina maana kwenye friji umetizama kote hamna chakula. Au ni vivu wako tu umeshindwa tu kupika chakula watoto wale nyumbani?
Eti uvivu wangu. Hivi uliangalia mfriji asubuhi?
Mimi niangalie kwenye friji asubuhi.
Yeah.
Wewe taratibu umeanza lini? Niende kwenye friji kutizama kwenye friji.
Mimi ndo niliangalia, that's why nilikwambia hamna chakula.
Aha.
Na nilitafuta food sikuiona. So yeah.
Sasa kama food umestafuta, mimi food si nimeondoka nayo. Sasa kwa nataka nini?
Sasa unaweza enda mafudu haya na wakati unajua hamna chakula.
Food stamp, wewe hauwezi kuwa na food stamp. Mimi ndo natakiwa niwe nakuwa na food stamp. Wewe lini na lini na lini kwanza umeanza kuchukua food stamp? Umeenda wapi?
Lakini mimi ndo najua kitu ambacho kinakosa ndani.
Utake nini? Nilikwambia food stamp na taratibu zake ndani ya nyumba. Hizo taratibu zako umeweza kuja kuniuliza masuala ya food stamp. Ametoka kwa kwenu, marafiki zako, mashoga zako, wewe taratibu umeanza lini?
Sio lazima ufoke, nilikuwa nauliza.
Sikiliza wewe, sikiliza nikwambie kitu. Mimi na sasa hivi tuna mwaka wa 10. Hamna hata siku moja ishakuuliza masuala ya food stamp. Na kila siku mimi nakwaga nayo. Sasa leo masuala ya food stamp kuja kuleta. Iwe mwanzo na mwisho kuniuliza masuala kama hayo ya food stamp.
Nilikuwa kuuliza kwa sababu hamna chakula, that's why. Sio eti kwa sababu nilikuwa naitaka.
Nimekwambia inakuwa na utaratibu wake wa food stamp. Unanielewa ninavyosema au unielewi? Eh? Fanya chakula nishaleta kipo pale. Andalia watu chakula, pika chakula watu wale. Mambo mengine maendelee. Na leo umependeza mke wangu. Na watoto tanitoa roho wewe.
Anyways, rafiki yako alifika hapa.
Nani rafiki yangu?
Ah, rafiki yako kipenzi.
Rafiki yangu mimi kipenda rafiki kipenzi, marafiki hao ndio wauni hao. Marafiki, rafiki kipenzi mimi. Rafiki yangu kipenzi nani?
Yeah, alifika hapa.
Yupi huyo?
Mmoja jamaa ule wa pale.
Jamaa, kuna jamaa mbona atakuja kujua jina lake si jamaa? Rafiki.
No. David.
David kaja hapa.
Yeah.
Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anataka nini?
Ah, sijui alikuwa anakia kutafuta tu.
Atakuja nyumbani kwangu na sina appointment naye kwanza sijakubaliana naye atakuja nyumbani kwangu kivipi?
Sasa nyinyi ni marafiki sana kushindana kwani una shida?
Aje kufanya nini? Hupu tupo Ulaya. Mtu anapokuja kwako piga simu. Bwana nitakuja nyumbani kwako. Au mlikuwa na masuala yenu mengine mengine mko nayo?
Maswala gani?
Sasa mimi nisemeje sasa?
No, alikuwa anakia kuangalia ni rafiki yake, that's it.
Kajajaje nyumbani kwangu?
Sasa kuna nini?
Aje kivipi nyumbani kwangu? Mimi sina appointment naye, hajanipigia simu, hajaniambia atakuja nyumbani kwangu. Amekuja kujaje kwangu?
Nadhani leo niliamka wrong side of bed.
Au unataka kumaanisha oh, kwa sababu wewe ndio unajua Kiingereza sana au?
No.
Na wewe unataka kumaanisha nini sasa?
Anyways, aliniachia hela.
Eh?
Aliniachia hela.
Alikuachia hela?
Yeah.
Kwa misingi ipi?
Alikuta tu ana njaa. That's why.
Oh, sikiliza. Sikiliza. Usitaki kuja amekuachia hela?
Yaani kila kitu nataka uweke big deal.
Kwanza imekuwa kwaje mpaka mkaanza kuachiana? Subiria kwanza, imekuwa kwaje kwanza mkaanza kuongeongea hadi mkazungumza zungumza hadi kwambia akatoa hela akakupa hela, imekuwa kwaje kwanza?
Si ni kawaida tu aliona watu wako na njaa.
Kawaida kivipi? Mimi yule namjua yule Dave yule. Yule ni malaya yule. Dave anapenda wanawake sana. Au kakutongoza ndo kakuachia hiyo hela. Sikiliza wewe. Leta kwanza hiyo hela hapo, leta hiyo hela kwanza.
Na mimi sitakupa hela. Mimi najua utapeleka kwenye nyumba zako, mimi sitaki.
Mimi sikiliza, wewe unataka kutania. Nasema leta hela hapa. Leta hela hapa.
Kwanza kule kulikuwa mkosa tofali kule Afrika ulikuwa unakosa tofali.
Nilijua tu.
Oh, sasa ulikuwa unajua kana shida kwa nenda zako huko.
Ndio kitu ndio vya unaikalia hivyo.
Na lolote. Sikiliza, nenda kapike chakula, nile chakula. Hii hela kwanza. Kwanza changu ilikuwa imeenda wapi? Wewe mwana mwenzako anakuachia hela kisha wewe una akili nini wewe? Tena siku nyingine akuachia na 1000 akiacha nakula yote. Kuachie hela.
Unafikiria ni siku.
Wewe. Wewe bishana mimi unaongea na mimi wewe. Pika chakula kwa ile huko. Huyu hapa, huyu hapa. Ninampenda. Mama wewe utanitoa wewe mke wangu. Kwa naleta leta zingine huku. Tumalize malize ile nyumba ile kule. Malize malizie nyumba kule wakaongea wataongea ongea huko watajijua huko. Sasa angalia yale mayai mayai yale. Fanya marojorojo mke wangu, unapofanya fanyaga mambo yako yale. Fanya vitu vikali. Kisha kuna story moja nitakwambia hivi. Ambako nilikuwa nimeenda huko. Haya ndo maisha ya kuishi na mke wake. Mke anapokuwa anakuambia siri zake, anakuambia rafiki yako amekuja anasema haya hela anatoa. Si ndio mke? Sasa wanawake wengine mashandundu, mashapungutu, mke atulii maneno maneno, amshaenda kwa mama yake. Mashoga wengi, huyo mke huyo. Huyo cha maneno huyo atakuja kutoa roho mimi. Lakini yule nimemweza, yule hapa achomoki. Hapa amefika. Hapa amefika.
Ah, wifi huyo.
Naona upendeza.
Unaipenda sana hiyo movie.
Yeah, hao watu wanacheza vizuri na wakubali.
Mbona unaiweka sana? Naomba uko na mimi niweke vya kwako pale.
Yaani unajiona. Acha nikuachie nafasi uone video yako.
Umechukua remote, nimetoka remote. Ah! Na mtu anagonga hapa. Oh kaka, karibu.
Ah, ya, asante sana.
Karibu tupo.
Habari za sasa hivi?
Salama wazima.
Ah, tunamshukuru Mungu kweli kabisa.
Oh, utokako ni kwema.
Ah, ni kwema kweli kabisa.
Ah, siku nyingi zatokea juzi. Ah.
Tunajua tu nimeshakwambia ile siko kazi ya Amerika tu mbele.
Ndio, yaani Marekani hapa ni kazi kwenda mbele. Niambie. Umependeza.
Ah, asante sana.
Ah!
Unajua tu yani
Hivyo viatu hivyo. Yaani hivyo mie.
Haya tu da.
Laiti ningekuwa tu nimeshaolewa hivi viatu, mume wangu asingekosa kivaa kweli.
Ah, kwa ni kawaida tu.
Ah!
Sasa habari za hapa?
Salama.
Salama kweli kabisa. Yaani vile vitu yani vilivyopita vitu viko sawa sana.
Ah, achana nayo hayo bwana, ameshapita hayo.
Haya, so. Ila nilikuwa kuja hapa niangalie nani rafiki yangu mnaendeleaje? Je, yuko hapa kweli kabisa.
Ah, rafiki yako hayupo, alitoka mida ya saa 7.
Oh, kuna mtu anagonga, kuna mtu anagonga.
Kuna mtu anagonga.
Yeah.
Oh, ni kaka, karibu.
Oh.
Ndio huyo amefika mwenyewe.
Sasa bado uko hapa.
Ndiyo, nipo kakaangu, basi nitaenda wapi? Ni kuoga tu na starehe. Unajua sina kazi. Kazi yangu ni kuwatch TV.
Vipi?
Oh.
Ah.
Ewa.
Eh?
Leo nimekukuta.
Nimefika.
Habari zingine?
Ah, tuko salama. Habari za hapa na tena.
Namshukuru Mungu.
Habari kutoka hapo kule.
Salama kabisa.
Hapo sasa. Maana kuna kuambia hapa. Kwa tunaongea hapa na nini na tunajua na dada yangu. So kwa sababu tunakumbuka ile siku nilikuwa nakwambia kwamba kuna kazi ambavyo niko nakutafutia.
Ya, uliniambia.
Ya sasa kwa sasa umeniambia hakuna shida kwa sababu ni dada yako na tena unafanya kazi kule. Tunajua ya kwamba na huyo ambaye utamleta atafanya ile kazi vizuri.
Kwa hiyo amepata kazi.
Yaani amepata kazi je.
Wow, kweli?
Yeah, amepata kazi.
Uko serious?
Amepata kazi vizuri kabisa.
Eh, asante kweli kwa msaada wako.
Yeah.
Yaani umejitahidi.
Yaani si unajua yaani mimi na kama wewe ni rafiki yangu ndio nakwambia, wewe ni dada yangu.
Lakini sasa mnatumikia shilingi ngapi pale?
Pale si unajua tu mastate anakuwa ni tofauti tofauti. Ni dola 16 tu.
Napenda uniambie kisi unatumikia 16.
Dola 16. Yeah.
Ah, hela nzuri.
Yeah, kwa sababu si unajua.
Hayo mengine sio ya kuulizia hapa.
Eh?
Ah!
Wewe dada,
Kaka na wewe unanionea wivu.
Acha tu.
Haupendi nilikuwa
vile kulala mchana
Eh?
nakuletea mambo ya vikita.
yanaisha kabisa.
Unajua si ile siku kusema nipe pesa, nipe pesa vinaisha. Anaenda kufungua akaunti yake.
Vinaisha kabisa.
Sasa ile kusema eti nini vya wifi inaisha.
Vinaisha.
Unajua? Hiyo utaanza.
Alikuwa ananibania huyu.
Eh?
Subiri na mie, usianze niomba utaona.
Sawa, ila tu umekubali kama Monday.
Mambo ya kulala mchana finish.
Okay.
Unajua leo ni Saturday.
Oh, Monday.
Monday unaanza, yes.
Okay.
Yeah, kwa sababu tutakuwa tunatumika pamoja.
Kuna jinsi ya kuvaa, maelekezo nini?
Ah, usijali nitakwambia tu. Au ukiingia pale kuna nani interview watakwambia kila kitu.
Okay. Okay. Lakini si unajua Kiingereza?
Yeah.
Ah, najua Kiingereza.
Kiingereza? Ah, yeah.
Najua yeye.
Eh?
Kaka yako anajua Kiingereza, lazima na wewe utajua.
Hapana, kwa kitu kimoja kazini.
Lazima.
Eh? Kama hujui Kiingereza wanakuitia mtu mwingine wa pembeni.
Ah, mimi sipendi vya kuitia, mimi nitakuwa napambana na wale.
Ah, lakini kitu ndio maana nimesahau.
Mbona Kiswahili? Eh?
Shemeji yuko wapi?
Ah, yuko chumbani huko amelala.
Eh? Naye anaendelea vizuri.
Ndio yuko fresh amepumzika.
Eh? Ulimuonaje? Yani kama vile morning asubuhi asubuhi saa 6.
Iko sawa, iko fresh, ameshapendeza siku ile yani.
Hivi anapendeza. Ah, shemeji yangu hongera, eh?
Zile hela alienda akasuka mtoto wa kike akanunua makeup, ukimwona kwa sasa hivi
Eh?
Yaani nakwambia baada ya ule ushauri wako,
amekuwa chibonge huyo.
Eh?
mambo yamefurahisha ndugu yangu.
Vile vile za kutuma tuma vimeisha.
Ndoa inaenda vizuri kabisa.
Vile za kutuma tuma tuma.
Ndoa inakuwa
Nilipunguza kidogo.
Ah, eh?
ndoano. Ndoa imekuwa ndoano.
Eh, ndoano tena.
Nilipunguza kidogo.
Hapana, labda ndoo, yani ndio kama vile ndoano imeshakuwa ndoa. Jamani ilikuwa ni ndoano, lakini kwa sasa ni ndoa.
Ya ilikuwa ni ndoano.
Tajuaje kama yamechange mambo?
Lakini namwamini tu. Eh? Eh?
Unajua familia au ndoa inapokuwa na furaha, inapokuwa na amani, tabasamu kama hizi ambazo naziona ambazo hazikuwepo kipindi kile, mimi mwenyewe naona kama vile Mungu amefanya kazi kabisa. Alafu tena raha nyingine imeongezeka, labda amepata kazi, mambo yanaenda vizuri.
Lakini na wewe kitu kimoja, mambo ya upelelezi mimi siyataki.
Hii nini? Hakuna shida, tunajua.
Unachokona chokona mambo nini? Iko vizuri. Wewe vipi?
Hapa kama yuko sawa ni vizuri sasa.
Eh, yuko
Unajua kwenye ndoa nyinyi mnakuwa kama vile so fundisho kwa watu wengine.
wanani?
Ni usindani rafiki yangu. Na tena wewe uko hapa unajifunza vitu vingi sana.
Kama
Ukitoka kule ukienda kuolewa kule, tusiaibike. Niangalie tena. Sister wangu kweli kabisa. Yaani ukiwa hapa unatakiwa unajifundisha vitu ila usituaibishe kule.
wapi? Kwa hivi wapi?
Utaki unakaa hapa kila siku.
Sikiliza vizuri.
Subiri nikwambie.
Dani.
Nani huyu?
Sasa huyu mtu nani?
Ni chizi nani? Huyu ni mweu. Huyu ni binadamu au?
Nani huyo?
Hey. Hebu rafiki yako kuna nini?
Kwa jina la Yesu.
Sijui. Ndio mara ya kwanza kusikia.
Hey.
Wewe vipi? Uniambie, umeenda mwambia nini nani mpenzi wangu? Umeenda mwambia nini mpenzi wangu? Mwanaume sutu anataka unioe sasa. Umeenda mwambia nini mpenzi wangu? Nataka unioe leo, nimekuja unioe.
Kuna nini jamani?
Umeenda mwambia nini mpenzi wangu?
Wewe mwanamke vipi?
Mwanaume tu.
Subiri, jamani.
Wewe achana na mimi bwana,
Vipi?
Hapana, subiri
Nyana na wewe vipi?
achana na mimi wewe.
subiri aongee.
Mbona una adabu? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Sawa,
Achana na mimi.
Alafu ujiheshimie
subiri kidogo.
Wewe
wewe.
Subiri, hapana,
kimya wewe.
Yaani mdogo kama vile mkubwa, kwanzia mkubwa na mdogo wote hawana adabu.
subiri kidogo. Hapana, kuna nini? Kuna nini jamani? Kuna nini hapa?
Umeenda mwambia nini mpenzi wangu?
Kuna nini jamani?
Mwanaume sutwa,
Wewe, nakwambia tena na acha
Subiri,
achana na mimi wewe.
Tuende ukatafute
Kuna nini?
Subiri nikwambie, wewe umeolewa.
Kuna nini?
Umeolewa. Mchumba wako wapi?
Mtuambie kuna nini hapa?
Una mchumba wewe.
Oh, rafiki yangu, kuna nini?
Yaani mkubwa kama vile mdogo.
mwenye ana adabu.
Subiri, kaa chini. Kaa chini.
Hakuna mdogo
Kaa chini.
Wewe ni kanyaga kwangu mkosa adabu mtoto, eh?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Nitamuuliza kwa sababu labda kuna kitu amekosea.
Mbona mtoto ni mkosa wewe?
Subiri jamani, subiri.
Wewe mtoto ni kosa piga hata kofi.
Mtoe nje, mtoe nje, mtoe nje, mtoe nje. Mtoe nje.
Nikiona
Mtoe nje. Hapana, hapana, hapana.
alafu wewe nakwambia wewe na mdogo wako kwenye hii nyumba.
Kaa chini. Kaa hapa chini.
Na usirudi hapa, subiri nikutupia hata mango yako mbwa wewe.
Hapa. Kaa chini. Kaa chini. Rafiki yangu. Kuna nini? Rafiki yangu, nimeshachoka sana, nimeshachoka.
Hapana bwana, hizi ni dharau hizi.
Sio dharau.
Hizi ni dharau, sio dharau kwa vipi?
Cha kwanza hivi niko nakwambia, mara ya kwanza nimekushauri mambo ya mke wako.
Mbona unachokonoa mambo?
Hasa mara ya pili, yani mdogo wake uja wa mke wako kwa sasa hivi.
Hata kuchokonoa chokonoa mambo bwana, we vipi?
Sijui ni nini. Usiyefunzwa na mzazi afunzwa na dunia.